Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kufuatilia taarifa za swala ya Idi kwa ujumla wake, na niwapongeze kwa sababu wakati mwingine taarifa sio lazima uitwe, ila ukiwa mwandishi unayejitambua ni yale matukio yanapokuwa yanatokea na wewe ukawa ni mmoja wa watu unaotakiwa kuwahabarisha watu, kwa maana kuhabarisha umma, utakuwa umejidhulumu kama hukufuatilia. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hatua yenu hii ya kufuatilia. Tena mmefuatilia kwenye sosi muhimu, yani sosi ambayo ndiyo inayotakiwa kutoa hiyo taarifa, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kama mjuavyo, BAKWATA ndio Supreme Council ya Waislamu. BAKWATA ndio mwavuli wa Waislamu katika nchi. Sasa mnapofuata taarifa BAKWATA, na kwa mujibu wa katiba yake inasema shekhe wa mkoa ndio msemaji wa mkoa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza kwamba hamkukosea, bali mmepatia sana. Ni kweli kwamba Mwenyezi Mungu akijaalia, kama ambavyo tumesema katika siku zilizopita, tumeujulisha umma, na kupitia kwenu leo naomba kuujulisha tena umma wa Watanzania, umma wa Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia kheri na salama, tukapata afya itokayo kwake, siha, basi tarehe 29 mwezi huu wa 6 mwaka 2023 tukijaliwa na Allah kuifikia siku ya Alhamisi, ndiyo itakuwa siku ya Eid al-Adha. Hii Idi inaitwa Eid al-Adha, Eid al-Adha kwa maana ni Idi ya kuchinja. Hii ni Idi ya kuchinja, na Idi hiyo kwa mwaka huu 2023 itatuka tarehe 29, yani siku ya Alhamisi kesho insha Allah. Kwa kalenda ya Kiislamu maana yake ni mwezi 10 Dhulhijja 1444. Na hii Idi imeitwa Eidul Adha kwa sababu ya kitarikh. Maana Idi ni hii Idi kubwa, ni Idi ya kihistoria, ni Idi ambayo inatukumbusha Waislamu na wanadamu duniani namna ambavyo tulivyokombolewa. Kukombolewa ni vipi? Sisi katika tarehe kwa upande wa Waislamu tunaamini kwamba Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, yeye Nabiullahi Ibrahim alichelewa kupata mtoto na mpaka akafikia takriban miaka 86 akiwa na mkewe anaitwa Bi Sara. Na Sara huyu naye mpaka kwenye hali ya utu uzima akawa hakuweza kupata mtoto. Sara kwa ridhaa yake Bi Sara akamwambia Ibrahim, mchukue mjakazi huyu Hajra umfanye awe mkeo. Nabiullahi Ibrahim akamchukua Hajra. Tarehe ni ndefu. Huyu Hajra anatoka Misri, ni mjakazi ambayo Nabiullahi Ibrahim alipewa na mfalme wa Masri kwa zama hizo. Kwa maana Ibrahimu alikwenda na mkewe Sara na akataka kufanyiwa mambo mabaya. Sasa ile kuangukia, kutoa pole na kuomba msamaha, mfalme yule akamtoa Hajra kumpa Ibrahim, kumpa Sara, warudi naye Palestine. Walipofika Palestine, Sara mwenyewe kwa hiari yake akamwambia, mchukue Hajra umfanye awe mkeo, huenda Mungu akatupa mtoto. Na alhamdulillah, kweli mtoto akapatikana. Na kwa akida yetu, kwa itikadi yetu Waislamu, mtoto huyo anaitwa Ismail ambaye alizaliwa na Bi Hajra. Kwa hiyo katika makuzi ya pale nyumbani, hatimaye Mwenyezi Mungu akampa Bi Sara na yeye mtoto. Katika zama za Nabiullahi Ibrahim, zama hizo hizo alikuwepo mtume anaitwa Nabiullahi Lut katika mji unaitwa Sodoma na Gomora. Wakati malaika wanapita kwenda kuangamiza kijiji cha Sodoma, walipita kwa Nabiullahi Ibrahim, na Nabiullahi Ibrahim akawaambia, mnaenda Sodoma, kule yuko ndugu yangu Lut.
Wakamwambia ndio tunakwenda, kwa sababu matendo wanayoyafanya watu wa Lut ni matendo machafu sana, tunakwenda kuangamiza kijiji hicho. Nabiullahi Ibrahim akamwambia sawa, lakini wakamwambia tunakupa bishara, mkeo Sara atapata mtoto. Sara aliposikia maneno yale, inasemekana alicheka, fadhahikat, akacheka. Wataalamu wafasiri wa Qur'ani kama kina Baidhawi wanasema fadhahikat, alipocheka basi fahaddat, mama Sara akaingia kwenye hali yake, kwenye siku zake. Na kilichotokea kitu hicho, baada ya hapo Sara akaenda kupata mtoto ambaye anaitwa Ishaqa kwa tarehe ya Kiislamu. Sasa Sara alipopata mtoto akamwambia mumewe Ibrahim, huyu mwanao uliompata kabla ya mimi kupata mwanangu huyu, muondoe hapa. Ndiyo Hajira akaondolewa na Ibrahim kutoka Palestine, yeye na mwanaye Ismail wakapelekwa kwenye bonde la Parani. Parani maana yake Makka. Katika bonde lile la Makka ndo akaenda kukaa Hajira, Ismail, Ibrahimu kawapeleka. Punde si punde Ibrahim akamuaga Hajira kwamba mimi narudi Palestine. Hajira akamuuliza, unatuachia nani? Ibrahimu akajibu, nawaachia Mungu. Nawaachieni Mungu. Wakati Ibrahimu akiondoka, Hajira akawa anamkimbilia kumtazama mume wake, anarudi kumtazama mtoto. Alipokwenda mara saba, mara ya saba Hajira, Ismaili analia kiu kikali, mahala pale pakatoa maji yanayoitwa mpaka leo ni historia, yanaitwa Mau Zamzam, maji ya Zamzam, maji yenye baraka, maji ambayo Mtume anasema kwamba mau Zamzam lima shuriba laha, maji ya Zamzam ni kwa nia utakayoyanywa. Ukiyanywa kwa kukata kiu yatakukata kiu, ukiyanywa kwa shibe utashiba, ukiyanywa kwa njaa utashiba, ukiyanywa kwa maradhi utapona. Nabii Ismaili alipokuwa analia anasaga miguu, pale pakatokea maji na hatimaye Ibrahimu akawa amerudi Palestine. Lakini Ibrahimu akawa anakuja tena Maka kumtazama mwanaye na mkewe, na hiyo ni historia ndefu. Sasa katika makuzi ya Ismaili akiwa pale Maka na mzee Ibrahimu akiwa anakuja Maka, siku moja Ibrahimu alilala akaota amemchinja mwanaye Ismail. Ndoto za mitume huwa ni kweli na ni hakika. Basi Nabii Ibrahimu akaiyakinisha ile ndoto aliota tarehe 8, tarehe 9 akaithibitisha, anasema faarafahu, akaijua. Basi tarehe 10 akamchukua mwanaye kumpeleka mahala panaitwa Mina au Muna kwa ajili ya kumchinja. Wakati akiliendea zoezi la kumchinja, Mungu akaleta nusura yake, Mungu akaleta sikitiko lake, rehma zake. Malaika walikuwa wanapiga kelele kule angani, katika milima, katika bahari, Mungu mja wako Ibrahimu ametekeleza ahadi, msamehe mja wako. Mungu akamleta kondoo kutoka peponi akachinjwa badala ya Ismail. Kwa hiyo Eid al-Adha ni idi ya kihistoria, ni idi ya ukombozi, ni idi ambayo mwanadamu anakwenda kukombolewa kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimnusuru Ismail na kifo cha kuchinjwa, badala yake akaletwa kondoo. Toka zama hizo idi hii imekuwa ikisherehekewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisherehekea na kaiswali idi hii. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaendeleza sunna ya Nabiullahi Ibrahim, sunna aliyotuachia na kuiasisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kesho tarehe 29 siku ya Alhamisi tutasherehekea Eidul Adha. Na wito wangu sasa, wito wangu ni kwamba Waislamu, sunna hii baadhi yetu tumekuwa tukiipuuza na wakati mwingine kuifanya ni ya mataifa fulani au ni ya watu wenye hali fulani, jambo ambalo sio kweli. Hakuna mtu anafanya biashara na shughuli zake mwaka mzima umeshindwa kuweka 100,000 ya kuchinja mbuzi, kwa sababu wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni ngamia. Anaweza kuchinja mtu mmoja ama watu 7 wanaweza kuchanga wakachinja ngamia. Mnyama wa pili anayetakiwa kuchinjwa ni ng'ombe, wanaweza kuchinja mtu mmoja ama watu 7 wanaweza kuchanga wakachinja ng'ombe mmoja. Mnyama wa tatu anayetakiwa kuchinjwa ni kondoo na mbuzi. Sharti lake huyu kondoo, mbuzi, huyu ngamia, huyu ng'ombe awe milki yako wewe unataka kumchinja, Lakini sharti la pili awe mnono, awe mzuri, asiwe mkondefu, asiwe amekatika kiungo na kadhalika. Na wanachinjwa kuanzia tarehe 10, na chinjo linaanza baada ya swala. Asitokee mtu akachinja kabla ya swala, ni baada ya swala. Ukitoka kwenye mswala ndio unakwenda kuchinja, na chinjo hilo linaendelea tarehe mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12 mpaka mwezi 13 baada al-asri ndio linakamilika. Hizo ndio zinaitwa ayamu tashriq, na masiku hayo ni haramu Muislamu yoyote kufunga. Hayo ni masiku ya kuanika nyama, kuchomwa nyama, kuliwa nyama, kwa sababu ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu ameleta ukombozi duniani, na ndiyo maana maelekezo ya dini ni masiku tunatakiwa kumtukuza sana Mungu kwa muda wote, watu kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Sauti hizo zipae majumbani, misikitini, mabarabarani, watu wakitembea waseme Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayo ndio mafundisho ya mtume wetu. Kwa hiyo ni usia wangu kwamba tuwahi kwenda msikitini, na sisi hapa Mwanza tutaswali Idi kimkoa, itaswaliwa katika viwanja vya Nyamagana. Idi kimkoa itaswaliwa katika viwanja vya Nyamagana. Muda ni saa 2 kamili. Tunasema saa 2 kamili na tunatoa wito, na hasa nitumie nafasi kuwa nasihi sana wale watu wanaokaa na wanafunzi, mfano mashuleni, kwenye vyuo, wako vijana wetu wa Kiislamu, ni waombe viongozi wa mashule huwa wana kawaida kuchukua magari na kuwaleta pale Nyamagana, basi wawalete mapema. Idi hii, Eid al-Adha, ina sifa mbili. Kwanza, tunapokwenda kwenye muswala pale uwanjani kuswali, tunakwenda hatujaftari. Kwa hiyo ni tofauti na Idi ya Ramadhani. Ile tunaenda tumefuturu, tumekula asubuhi. Lakini hii unatakiwa kwenda hujala, na huu ni wito kwa Waislamu, usile chochote kabla hujaenda kuswali. Kwa hiyo unakwenda kabla hujala. Kwa hiyo ni vizuri tukafika mapema, tuswali mapema ili watu warudi waende wakatabaruku.